Mwakĩrĩ na mũkĩũiyũkia thirikari na ngiuga thirikari ndĩkahũrwo mũtũrutĩre wĩra kũndũ wanakorwo, lakini muda umepita. Tuseme ya kwamba yale tunaona inaweza kutenganisha na kutingiza mlima. Nikurudishia shukran sana, sababu mwenyewe despite and in spite umejaribu kuleta watu pamoja, ndio tuzungumze kwa lugha moja tukiwa watu wa mlima. Kaunti ya mbele kupitisha BBI wakati ilienda kwa county assemblies ilikuwa Nyandarua, Deputy Governor. You may know that I was behind it. Kwa hivyo wakati umezungumza mambo ya one man, one vote, one shilling, nikasikia roho yangu nimerudi pahali tulipokuwa. Na kwa hivyo nikushukuru sana na niseme wengine wetu labda tutaongea sana sababu platform si mingi, labda ni ya Sunday pekee, lakini ujue nikipiga simu pale wananiambia nikucenjetie muno ground. Tutirendete deputy muno ĩ tondu nĩ turona thirikari no rĩu the last one month thimũ ndĩrahũra ngerwo mũndũ no mũndũ no mũndũ no ngakĩrĩ niĩ ndĩrauga ithe ti Nyandarua mũranjĩra. Kwa hivyo hau niho tũrĩ, Bwana Deputy President, tushikanishe. To mũhaka tũcauti, to mũhaka twarie na kayũ kanene, no mwana mũgĩ ndarĩ mĩhere ya Mungu abariki.
Asante, asante sana kwa nafasi hiyo. Unajua walikuwa wamesema ati mtu alikuwa MP, wengine ambao hawakukuwa MP wakaja, mimi nikafikiria sasa hata mimi nikuje. House of Clergy, our archbishops, Harrison my friend, Archbishop Wang'ombe, Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the former Vice President, all protocols observed. Our newest bishop. Tumeambiwa tutoe simu to change, sasa tuseme Bishop Ben. For me ningetaka kushukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali na wewe. Wakati ulikuwa Gatundu Cathedral, ile kazi yote ulifanya tulikuwa na wewe, na nilikuambia siku moja ukikumbuka, you have a vision, siku moja itakuja kuonekana. Kwa hivyo congratulations, this is the beginning, like you said, unaenda mbali. Sitaki kuongea maneno mingi kwa sababu mingi imesemwa. Nataka tu kusema tikwega. Sisi ambao tunakaa huko, unajua sasa mlituambia tukae huko nje, tunakaa na raia. Raia wako na shida. And my warning, Your Excellency, and all the leaders who are here, that generation you are calling Gen Z, for 3 days mumeona vile imefanya. Wakimaliza hii, kama hatutakuwa na solution ya this country, wataichoma because they have nothing to lose. Tafadhalini,